Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Mwadham Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Isa bin Nasr bin Isa hafadhakallah, wajumbe baraza mashekhe wilaya mliopo, pamoja na Sheikh Isa Imam Nawawi Salim Itara pamoja na Sheikh Yusufu, wanawazuoni mliopo hapa, naibu mudir wa madrasa kutoka Kondoa Shams al-Maarif, aha, kutoka Kondoa, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Wanawazuoni wakubwa wote mliopo hapa, Sheikh Muhammad Hucha sahibu nahau, wallahi tumestafidi sana hapa. Allahu akbar. Aya moja lakini umeeleweka kweli kweli. Aya moja tu lakini mistari umejaza ubao. Huyo bwana ni hatari. Hapo alikuwa bado sema kuwa mgeni rasmi, alikuwa anaogopa shehe wa mkoa ndio mgeni rasmi. Angekuwa yuko peke yake hapa, ungemuona na huo mwili anapocheza hivi anazunguka. Walimu huwa wakiwa wanafundisha wakae sehemu moja, si ndio? Si mnajua walimu tulivyo? Ehe. Wanawazuoni mlioko, Sheikh Ali Shauri na wote mliofika, Sheikh wetu wa kata ya hapa. Ndugu zangu, mimi niseme kabla sijatoa salamu fupi kumkaribisha shekhe wangu, kuna watu wamependekezwa waweze kutoa salamu, lakini pia wakati wanatoa salamu mmepewa nafasi hii na shekhe wa mkoa. Kwa hivyo vyema tukatumia muda. Mimi ni muumini wa muda, na wanaponijua mimi napenda sana kwenda na muda. Ukizidisha dakika 2 nitakwambia kaa chini. Ndio utaratibu wangu, sababu muda ni moja ya rasilimali ambayo sisi tunapoteza. Ukiangalia hii ni saa 10, kwa hiyo tukienda mpaka magharibi hapa ni mtihani, lazima kila kitu kiende kwa wakati. Sawa? Haya, kwa hivyo nimuombe sasa Sheikh Yusuf, umepewa muda wa kutoa salamu dakika 2. Ukizidisha hii meki nayo mimi sasa hivi sio MC, mimi siwaogopi, takwambia kaa chini. Karibu. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayhi salatu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd.
sallallahu alaihi wasallam.
Nimepewa nafasi ya kukusalimuni. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Yusuf Ramadhani Rukuba. Ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa.
Naam.
Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, ndio maana Sheikh Nawawi alipata shida sana mule ndani, ninaingia vikao vyote vya wilaya. Kwa hiyo pia nakuwa mjumbe wa baraza la mashehe wilaya, mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu, ama sivyo Sheikh?
Ni sahihi.
Hiyo ndio itifaki. Sasa nimepewa dakika 2 za kusalimia.
Bado moja isha isha.
Moja imeisha, bado moja.
Bado moja.
Subhanallah. Mimi wana, kwa hiyo moja nilikuwa napenda nimuhusie Sheikh wangu.
Asante.
Maana kuna maneno ameyasema Sheikh Nawawi pale kwamba Sheikh wangu ni muoga. Sasa mimi namwambia Sheikh usikurupuke. Yuko bwana mmoja alikuwa na wake wawili. Yule bwana aliamini wake zake wanapendana sana. Siku moja jioni akakaa nje kwenye mkeka, mke mkubwa mkono wa kulia na mke mdogo mkono wa kushoto. Wakawa wanacheka vizuri, wanatabasamu. Kiu ikampata ya maji, na walipokaa pale hakuna maji. Yule bwana akawaza, nimwagize nani kati ya bi mkubwa na mdogo akalete maji? Busara, na mimi ningefanya hivyo. Ikamtuma kwamba muagize bi mdogo, huyu ni dada yake, asimsumbue. Akamwambia bi mdogo, hebu kaniletee maji ya kunywa. Bi mdogo anaingia ndani, bi mkubwa akamwambia, mimi nilijua tu umenileta hapa uje unionyeshe mapenzi yako kwa mke wako. Sasa nasema hivi, wallahi wewe na mke wako Mungu atawalani.
Allahu Akbar.
Maana najua mnayoyafanya mkiwa ndani ni mengi na mnanisema mno. Sasa wakati huyu analalamika, bi mdogo amesimama na maji anawaona. Walivyomuona wakakaa kimya. Akasema endeleeni. Na mimi nilijua tu umenitoa ili mbaki na mke wako mnanisema. Sasa na mimi nasema hivi, wallahi wewe na bi mkubwa wako Mungu atawalani na mimi siachiki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tumwambieni jazakallahu khaira.
Huyu ndio Sheikh Yusufu Mubaligho. Kwa kweli kila akisimama Sheikh Yusufu lazima atuachie tabasamu. Na hii ni sadaka umetoa, jazakallahu khaira. Sasa sijui ndio kwa ananiambia niogope kuoa wawili, wakati kuna ndugu yangu mmoja, kijana mmoja na wake wanne, kanitishia kweli kweli. Nikamwambia sasa wewe wanakaa Ikungi kweni shambani, mimi pale wanakula maandazi wanne nitanunua mangapi? Si bora wewe pale Ikungi wanalima viazi. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, mjini hamna sansa, mjini ni nyama. Sasa wewe wanne wewe wao wanakula sansa. Sasa naomba kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa, kuna kijana mmoja kutoka Ikungi, ni shekhe wa kata ya Ikungi. Ni kijana kwangu mimi, sio kwenu. Kwenu nyewe ni mzee. Mwanazuoni Sheikh Ngaa, karibu usalimie. Swahibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, katika hadhara hii nashindwa niseme nini kwa sababu wamesema walimu sana, na tuna kanuni moja inasema khairul kalama aqalla wa dalla, ubora wa maneno ni machache yakafahamika.
Wadalla.
Tukiwachanganya sana, wakati shekhe wa mkoa atakuja kusema pia itakuwa sio nidhamu. Ila mimi ni kidume, ni mkubwa kuliko yeye, kwa sababu wewe utakuwaje na mke mmoja kama ulimi? Una mke mmoja kama ulimi? Ndugu zangu katika imani, walillahi alhamdu, kwa kweli hadhara hizi zinatufunza mengi sana. Niwaombe niwakaribishe Ikungi. Ikungi ni wilaya sasa mpya. Ukitoka Manyoni taa zinawaka sana, usije ukapitiliza Singida, na kama ukishuka basi uliza Ngaa, hata kipofu atakuleta. Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayhi salatu wa barakatuh. Asante sana. Tumwambie jazakallahu khaira. Huyu bwana, huyu shekhe mimi ni mwalimu wangu. Na wallahi huwa nampenda, ni mfasihi sana wa lugha na anajua muda na anajua itifaki. Naomba shekhe wa mkoa, kabla sijakusimamisha, kuna mjumbe baraza la mashehe wilaya Sheikh Isa, mdogo wake na Sheikh Shabani, shekhe wa mkoa wa Arusha. Huyu tuko naye Manyoni, nisipompa akasema na yeye Sheikh Shabani, shekhe wa mkoa wa Arusha, mwalimu wangu, akinisikia atanipa laana. Karibu. Asiache? Upige zubadi kidogo, amesema. Qala Sheikh. Karibu. Dakika mbili. Sheikh wa mkoa akiongea ndio itifaki. Amemaliza tunaondoka. Kama kuna kula, lakini lazima kula kutakuwepo, si ndio? Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa dakika mbili.
Bado moja na sekunde tu.
Kama alivyosema shekhe wangu, ni hakika ndivyo ilivyo. Lakini kuna mmoja ameniambia nisome beti mbili tatu za Zubadi. Mwenye Zubadi anasema alhamdulillahi dhil jalali wa shar'i harami wal halali salatu ma'a salami ala nabii Muhammad hadi ila dhalali wa المشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل.
Min dhulumati faalimun biilmihi lam ya'mal yu'adhabu wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Likan yakuna mujiba al-khalas wa billahi tawfiqi. Salamu ta'ala wa barakatuh.
Allahu wa salatullah. Jazakallahu khair. Jamani. Haya, huyo ndio Sheikh Isa Juma Mwachenye. Mtoto wa Shekhe mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Baraza la Ulama. Tunaye hapa. Huyo bwana ana msikiti wake pale Kaloleni. Yeye ni imam pale. Na akiniambia anataka walimu wa madrasa waende pale, namuuliza unataka wa wapi nichagulie, maana akienda ambaye hamtaki yeye akai. Yeye kwa sababu sio mashekhe wale wakubwa wakubwa, anamuuliza kwanza, wewe unajua nakala za kule kwetu? Lazima ana nakala zake huyo. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na ndugu mashekhe mliofika, kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, nitoe taarifa fupi kwamba wilaya Manyoni na madrasa zaidi ya 30. Katika madrasa hizo, madrasa za bweni kwa maana ya markazi ni madrasa tatu. Madrasa ya kwanza ni Jamiul Faruq ambayo ina wanafunzi zaidi ya 100. Madrasa ya pili ni hii hapa Londoni ambayo ina zaidi ya wanafunzi 100, na madrasa nyingine iko pale Mwanzi kwa Sheikh Isa. Naomba usimame Sheikh Isa kama upo. Yule pale. Kwa hiyo hizo ndio madrasa ambazo zinalaza watoto bweni. Madrasa zilizobaki ni madrasa za dei, kwa maana wanakuja kusoma muda wanapotoka shule na kisha baadaye wanarejea shuleni. BAKWATA kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA wilaya Manyoni, hizi madrasa zote inazisimamia kwa karibu kwa kuhakikisha walimu wanapata usalama wao muda wanapokuwa darasani na muda wanapoishi majumbani kwao, kuhakikisha maisha yao yanaboreka. Tunaboresha maisha yao kupitia kutoa